Jana kazi nakwambia ilikuwepo. Yule jini mkumbato hana jambo dogo, hana dogo. Kazi na show anaviweza. Sasa najiuliza, ina maana baada ya siku 3 tutakuwa tumemaliza au atataka tuendelee akaongeza siku? Huo utakuwa mtihani. Ongea naye bwana, mimi nakwambia ikifika siku 3 tumemaliza kila kitu. Lengo langu mimi binti yangu apate kujielewa, laana zimtoke, apate mwanaume olewe. Halafu mimi mwenyewe uchawi na pia uniondoke, niwe mtu safi. Ikiwezekana niokoke kabisa.
Ni siku 3 tu. Hawezi kuendelea au kuwa na tamaa. Ingawaje kuna muda anakuwaga mtu wa kunogewa nogewa. Yaani jini mkumbato tatizo lake ndio hilo. Yeye mahaba ameweka mbele kuliko hata kula. Ukimletea kuku hataki, ukimletea mbuzi hataki, ukimletea ng'ombe hataki. Ila kuna maeneo hayo anataka kila mara. Endelea tu kumvumilia, siku 3 sio nyingi. Maana mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Mganga, siku hizi mambo yamebadilika. Mtaka cha uvunguni ananyanyua kitanda na godoro anachukua anaondoka zake. Yaani mimi nakwambiaje, navumilia lakini hizo siku 3 ziwe hizo hizo zisiongezeke. Yatanishinda kwa kweli. Maana nakwambia kazi nzito. Mtu hapumziki. Kazi kazi. Utazame Mandonga. Yaani Mandonga mtu kazi kahamia kwangu, ananifanyia kazi kweli kweli. Basi nakwambia tuachane na hayo. Aya. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia baada ya yote haya mwanangu atakaa vizuri?
Sio vizuri tu. Atakuwa very thank you. Yaani atakuwa amenyoka kabisa. Kila kitu kitakaa sawa mama Mwandema. Ondoa hofu na mashaka. Mimi nishatibu watu wengi sana. Na huyu jini mkumbato hajawahi kosea kazi. Mara zote huniletea majibu ambayo yanakuwa yanafurahisha wateja wangu na wengi wanampenda. Ni wewe tu nashangaa umemchoka haraka. Maana wapo wanaomsifia kwa mahaba. Mambo anayajua. Yaani ninavyokuambia kuna wengine huwa wanakuja tu kutaka kukutana naye pasina kuwa na matatizo.
Sawa. Acha niendelee kupambana, maana sina namna. Ng'ombe nimemla wote, amebaki mkia. Imebaki siku moja. Manake kwa haya mambo unaweza ukashangaa unaondoka na ujauzito, ujauzito wenyewe wa mzimu. Unakuja kuzaa mtoto haeleweki, vyombo vya habari na kamera zinakufuata wewe. Mambo hayo. He, kumekucha.
Na makucha yake. Jini mkumbato nimekuja, nipe kidogo nchangamshe damu. Ai, ai.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila ondoka, sitaki unifuate. Kwani kazi sinitumwa mimi, ungetumwa wewe ndo kuja. Utakuja kupata kesi bure kwa kufuata vitu ambavyo hukushughulishwa navyo. Wewe ondoka, niachie hii kazi. Mimi mwenyewe nitamchukua Chaupele na nitamleta kuzimu.
Mimi sikuja kwa ubaya, ila nimekuja kutoa msaada kwa kadri niwezavyo. Lakini pia mrembo wangu, ukiwa binadamu wavutia zaidi. Yaani nahisi watakubeba, watakuteka huku kwenye ulimwengu wa watu. Sasa tunatakiwa kujua udhaifu wa Chaupele. Huwezi kwenda kumchukua Chaupele kama unaenda kuchukua gunia la mahindi. Lazima ujue udhaifu wake, na ndio tutumie huo udhaifu kuweza kumbeba. Mimi nina wazo, kama utakubali kunishirikisha, nikupe idea.
Ulikuwa na wazo gani?
Njia rahisi ya wewe kumchukua Chaupele na kuondoka naye ni lazima ubadilike na uchukue muonekano wa majuto, kwani Chaupele anampenda sana huyu mwanaume wake. Niliwahi kumtazama kwenye darubini na nikampelekea majibu mfalme wetu. Sasa ukisema uende kama ulivyo, yawezekana mambo yakabadilika. Waelewa, kipindi cha kiangazi kama hiki huwa tunabadilika na kuwa viumbe wa ajabu tunapokuwa huku duniani. Sasa ubadilika na kuwa binadamu, watakushangaa, maana yake utapigwa mawe hadi ufe. Watu hawawezi kukubali kukutazama ukiwa katika muonekano wa kutisha.
Umetoa wazo zuri. Kuna watu unaongea vitu muhimu japokuwa sikupendi. Sasa Huyo Majuto tunampataje?
Nipo hapa malikia wangu, wala usijali. Kila kitu nitakusaidia ili kukamilisha kazi hii kwa wepesi. Nilijua peke yako usingeweza kufanikisha.